Na wazee katika kaunti za Kilifi na Kwale wanaendelea kuhofia maisha yao, kwani bado wanaendelea kulengwa wakisingiziwa kuwa ni wachawi. Katika muda wa miezi 7 iliyopita, zaidi ya wazee 24 wamepoteza maisha yao katika kaunti hizo mbili, hali ambayo imezua hofu miongoni mwa wazee wakongwe.
Tena
Pia wataweza kuja. Karibu mama.
Rabai ili kuweza kuhamasishana kwa sababu ya janga hili, nasi kama akina mama.
Kwa mchezo pale mchezo, yule kijana naye akasimama akasema mimi.
Na tutakuwa na mafunzo ya siku.
Kwa kweli ni juzi tu tulipata kwa mfano maeneo ya Ganze sub county kutoka Januari mpaka sasa wameweza kupoteza wazee 17. Ukienda upande wa Kwale maeneo ya Zombo Ward kutoka Januari mpaka sasa wamepoteza wazee 7. So unaona ni swala la kutatanisha, na ndio maana kama shirika tuliona sisi peke yetu hatuwezi kupatiana suluhu kwa hili tatizo, na ndio maana leo tumeita wahusika na kila mhusika hapa ataweza kutuelezea ni nini atafanya ama ni nini anafanya ili kuona kwamba maisha ya wazee yanalindwa.
Hakuna mtu anayeruhusiwa kutoa maisha ya mwingine. Kwa ajili hiyo basi tumekuwa tukifanya hamasa kila mwaka kutoka mwaka wa 2011 tunafanya hamasa, tunatembea na tunawaambia umma kwamba kufanya kitendo cha kuua wazee kwa tuhuma za uchawi ni mbaya. Lakini tunafanya hiyo hamasa mara moja tu kwa mwaka ambao haitoshelezi.
Sisi maafisa wa polisi, wakati kitendo hiki kinafanyika, tunakuwa na shida. Tunaenda kwa ile family, tunataka information. Huyu mzee alikuwa na nani jana, ilikuwa hivi hivi. Lakini utakuta wakati mwingi wale family hawapeani information. Family wanajifanya hawajui. Tukiwauliza ilifanyika nini, wanasema simanya, simanya, simanya. Kwa hivyo sisi watu wa polisi nataka kutoa ombi moja. Kitendo kikifanyika mahali, family ya yule mtu ambaye amefanyiwa maovu ni mzuri wapeane information.
Kwingineko.